Dira ya 2050 imejikita katika kuleta maendeleo ya watu. Hivyo dira mpya inabeba matamanio ya kila mmoja wetu na kuzingatia kasi kubwa ya mabadiliko ya teknolojia, uchumi, siasa za kimataifa na mazingira yanayotokea duniani kote. Rasimu ya dira yetu mpya imebeba kauli mbiu isemayo kuelekea taifa lenye ustawi, amani, haki, jumuishi na linalojitegemea, yaani towards a prosperous, peaceful, just, inclusive and self-reliant nation. Kauli mbiu hii ndiyo lengo letu kuu la taifa ifikapo 2050. Kwa msingi huo, hii ni ndoto ya kila Mtanzania kuona baada ya miaka 25 ijayo Tanzania inakuwa ni taifa lenye ustawi, amani, haki, jumuishi na linalojitegemea katika nyanja zote bila kuathiri ushirikiano uliopo kikanda na kimataifa. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kutokana na maoni yenu, uzoefu wa nchi nyingine, mabadiliko duniani, uzoefu uliopatikana katika utekelezaji wa dira ya 2025, dira mpya ya 2050 itakuwa na malengo makuu matano kama ifuatavyo. Kwanza, kuwa taifa lenye uchumi himilivu na jumuishi kwa kipato cha kati cha juu. Uchumi huu utamilikiwa na makundi yote wakiwemo wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na unaongozwa na uvumbuzi. Pili, kuwa taifa lililoweka kipaumbele cha maendeleo bora ya watu wote wakiwemo watoto, vijana, wanawake na wanaume na kutumia kikamilifu uwezo wao kwa manufaa ya jamii. Tatu, kuwa taifa lenye maisha bora na ustawi kwa wote. Nne, kuwa taifa lenye mfumo wa utawala jumuishi ulio wazi na wenye kuwajibika. Na tano, kuwa taifa linalotunza uoto wa asili, mazingira na rasilimali kwa kizazi kijacho ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, matarajio haya ya dira 2050 ni lazima yajengwe katika misingi imara ya uongozi, amani, ulinzi na utulivu. Kwa msingi huo, kila mmoja wetu katika nafasi yake anawajibika kuchagua uongozi bora, kulinda amani, usalama, utulivu na umoja wa taifa letu ambao umedumu tokea tupate uhuru. Bila ya uongozi bora, amani, usalama na utulivu na umoja katika nchi yetu, hakuna shughuli za kimaendeleo zinazoweza kufanyika. Katika kuyafikia matarajio haya, ni lazima tukubaliane kuwa utekelezaji wa dira 2050 unahitaji kwanza uchumi imara, jumuishi na shindani, yaani strong, inclusive and competitive economy, ili watu wawe na uwezo na ustawi na utunzaji wa mazingira na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa serikali, tuna wajibu wa kuweka mazingira rafiki na mazuri ili kuvutia biashara na uwekezaji ili kukuza uchumi wetu, kushirikiana na wadau mbalimbali hususan sekta binafsi na wadau wa maendeleo, kuwekeza katika kujenga na kukuza ujuzi wa watu wetu na kuleta ustawi katika jamii, na kuendelea kusimamia ajenda ya utunzaji wa mazingira pamoja na kuweka nguvu katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mafanikio ya utekelezaji wa dira 2050 yatachochewa na miundombinu fungamani, sayansi na teknolojia, tafiti na maendeleo, ikijumuisha uvumbuzi na mageuzi ya kidijitali. Hivyo, mipango yote katika ngazi zote itanufaika na uwepo wa miundombinu bora iliyofungamana na sayansi na teknolojia, tafiti na uvumbuzi wa teknolojia mpya.
Kuchambua mapendekezo ya timu za kitaalamu ya dira, kuongoza mwongozo wa timu kuu ya kitaalamu, kuishauri pia tume ya mpango kuhusu maandalizi ya dira na kuhamasisha makundi mbalimbali ya kijamii na wananchi kwa ujumla kushiriki katika mchakato wa maandalizi ya dira 2050. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba mchakato wa maandalizi ya dira unakamilika kama ulivyopangwa kwa kuzingatia maoni ya wananchi, Wa kada mbalimbali wakiwemo vijana, wakina mama, wazee, wastaafu na makundi kutoka sekta binafsi ambao wataweza kusema kwa uhakika nini wanahitaji kwenye dira hii kufikia mwaka 2050.